Tarehe 23 April, siku ya jana, katika ushirika wa Kondeni Matala uliopo Himo mkoani Kilimanjaro, ilifanyika ibada ya shukrani ambapo ilifanikishwa na mchungaji Dr. Eliona Kimaro wa kanisa la KKKT ushirika wa Kijitonyama. Ibada hiyo iliyoambatana na zoezi la kuchangisha jumla ya shilingi milioni 25 za umalizaji wa ujenzi wa kanisa hilo na kuvuka lengo la milioni 400 zilizokuwa zikihitajika hapo awali. Moja ya watu waliofika katika ibada hiyo ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba na viongozi wengine mbalimbali ili kufanikisha ibada hiyo ya shukrani. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alifanikisha kuchangia milioni 25 na kutoa hotuba fupi wakati wa zoezi hilo ikiangazia msisitizo wa kuiombea nchi yetu ya Tanzania.
Mheshimiwa Baba Askofu, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa, ninasikia kunyenyekea sana kumleta kwako rafiki yangu, ndugu yangu, shemeji yangu, lakini rafiki yangu sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu, Waziri wa Fedha, Waziri wa Uchumi na Fedha hapa Wizara ya Uchumi na Fedha hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge na ni mtu mwema, Mkristo mwenzetu, mtumishi wa Mungu ambaye anatumika. Yeye atatusalimia, lakini pia kwa sababu ni wakati wa bunge la bajeti, atupe na salamu za Mheshimiwa Rais na kutuhakikishia kwamba bajeti hii sio ya kutunyonga, lakini ni ya kutuhuisha. We need the statement of hope, neno la matumaini litakalotusaidia kuendelea mbele. Nimekuombea kila siku kwenye ibada ya Morning Glory, Mungu, Mungu uangalie bajeti ya mwaka huu, bila shaka itakuwa na breakthrough na financial freedom na economic freedom. Hebu nikukaribishe Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ili uweze kuleta salamu binafsi na salamu za Mheshimiwa Rais na Bunge. Karibu sana. Asante. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Asante.
Mheshimiwa Baba Askofu, baba zangu maaskofu, baba yangu mchungaji, Mheshimiwa Naibu Waziri, Waheshimiwa wabunge mlioko hapa, watumishi wa Mungu wote, viongozi wa chama na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa ridhaa ya mkuu wa kanisa, kabla sijatoa salamu za serikali, nimwalike mwakilishi wa mkuu wa mkoa ili atoe salamu za mkoa, asalimie, alafu na mimi nitamalizia. Karibu sana.
Mheshimiwa Baba Askofu Frederick Shoo, maaskofu mliopo hapa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu, wabunge, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mimi naitwa Kanali Hamisi Mayamba Maiga, mkuu wa wilaya ya Rombo, ambapo kwa leo nimemwakilisha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Nurdin Babu. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewezesha shughuli hii ikapangwa na ikafanyika na sasa tunaelekea mwishoni. Lakini pamoja na hayo, nichukue nafasi hii kushukuru kwa kumwalika mkuu wa mkoa kuwa sehemu ya shughuli hii. Katika shughuli hii kuna mambo matatu makubwa nimeyaona ambayo ningependa kuyaongelea. La kwanza, nimeona mara tulipo hapa kumekuwa na upendo wa hali ya juu ambao nadhani umetufanya tuwe wamoja katika imani, na kwa kufanya hivyo naona sasa tunakoenda kutekeleza yale tuliyoambiwa hapa, tutashirikiana vizuri, kwa sababu mwanga tulioupata hapa ni mwanga wenye mwelekeo mpya. Baada ya kuyasema hayo, pia mkuu wa mkoa alikuwa ametoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 1. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitumie fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa kupata fursa ya kushiriki nanyi tukio hili muhimu. Nilikuwa jimboni jana, nilitoka kule takriban saa 2 usiku kwa sababu baba yangu Mchungaji Kimaro ni babangu, lakini pia Mzee Shoo ni babangu, baba mkwe. Kwa mimi niko ukweni, na leo mkiona nimeongea kwa upole sana mjue ni adabu, niko ukweni leo. Lakini niwahakikishie mambo matatu. La kwanza, mtoto wenu yuko salama. La kwenye familia hilo. La pili, kwa fursa niliyokuwa nimepewa, fursa niliyopewa na Mheshimiwa Rais, hazina yenu iko salama. Na la tatu, bajeti ijayo ni bajeti ya kuweka msingi wa kuipeleka nchi yetu kuwa nchi iliyoendelea yenye sifa zote za nchi zilizoendelea mnazozifahamu. Niliona tu niweke utangulizi huu. Kwa hiyo kabla sijatoa salamu, la kwanza niwaombe tuendelee kuiombea nchi yetu. Mimi ni shahidi kwa sababu napata fursa ya kuongea na wenzetu tunapokaa mawaziri wa fedha, wale tulioshika kibuyu, tunajua jinsi nchi zinavyopita katika mazingira magumu dunia nzima. Kwa tuendelee kuiombea nchi yetu. Lakini la pili, tuendelee kumwombea rais wetu. Kazi anayofanya ni kubwa mno. Ni vile dunia nzima inapita kwenye misukosuko, huenda tusijue na pengine wengine tusitambue kazi anayofanya. Lakini mimi niwaambie, kwa mazingira ambayo kwanza aliyoyapokea nchi, mazingira ambayo hayajazoeleka, lakini la pili, dunia nzima nchi zote zilipita kwenye misukosuko, lakini la tatu, katika misukosuko hiyo yote nchi haikutikisika. Hapo muweze kuona kwamba tuko na mama shupavu. Amepokea nchi katika mazingira ambayo hayajazoeleka, lakini la pili, dunia nzima ikiwa kwenye msukosuko, lakini nchi haikutikisika. Tunapimaje nchi haikutikisika? Kwanza mnaweza mkaona pamoja na mazingira yote yale, miradi yote mikubwa kwa midogo, ya zamani kwa mipya, hakuna mradi uliosimama. Nchi inasonga mbele. Lakini katika kipindi hicho hicho ambacho nchi zinapita kwenye misukosuko, kwenye ukanda wa Afrika, taasisi kubwa zinazopima utulivu wa uchumi zote zinatolea mfano Tanzania. Zote zinatolea mfano Tanzania kwamba pamoja na mazingira magumu ya nchi zingine zote, lakini Tanzania ina unafuu. Na mifano mingine mnayo, majirani wengine wamevusha miezi miwili mitatu hata hawajalipa watumishi wa umma, lakini Tanzania hata pakiwa na sherehe tunasema tuwatangulizie washiriki sherehe vizuri. Kwa hiyo kubwa hilo, Mheshimiwa Rais ameweza kuhimili misukosuko ambayo dunia nzima nchi zote zimepita kwenye misukosuko hiyo. Lakini pia yeye ni mama, ameweza kuwaleta watoto wake wote pamoja. Hata ukiwa na utajiri mkubwa kiasi gani, lakini ukikosa amani utakuwa umepungukiwa na kitu kikubwa sana. Nilikuwa naongea sana wiki mbili, wiki ya kwanza, ya pili, nilikuwa na chat sana na shemeji yangu leo. Nikawa namhakikishia kwamba na wewe utarudi. Ananiambia inawezekana kweli hilo? Nikamwambia mimi nimeongea na Mheshimiwa Rais nikasoma usoni. Hayo unayoyasikia nje anamaanisha na wewe utarudi nyumbani. Kwa leo tumeonana, tuko wote hapa. Kwa hilo na lenyewe ni jambo kubwa sana. Lakini kwa kuwa niliambiwa nigusie gusie na yale ya kibajeti, nchi yetu bado ina matatizo matatu. La kwanza, ninyi wote mnajua nchi yetu bado ina wananchi walio maskini. Tumepita Hatua, tuna rasilimali, lakini nchi yetu bado ina watu ambao bado ni masikini. La pili, nchi yetu bado ina tatizo la ukosefu wa ajira. Equation, the formula imebadilika kabisa. Wazee wetu walipokuwa vijana, wakiwa wanamaliza tu kidato cha 4 ama cha 5 ama cha 6 ama chuo kikuu, angali bado yuko kwenye masomo, anakutana na barua 2 au 3 zikimuomba achague kazi. Lakini equation hiyo imebadilika. Sasa hivi si ajabu kukuta mstaafu analea, anatunza wahitimu graduates 3, 4 hawana ajira. Ipo hiyo. Kwa bado tuna tatizo la ajira katika nchi yetu. Na la tatu, nchi yetu bado kuna tatizo la kushuka kwa maadili. Taja ya vigezo vyote, maadili kwa tafsiri yoyote unayoielewa, iwe kazini ama kwenye maisha yetu ya kawaida. Na kuna wengine wananchi wetu wenye bahati mbaya sana huwa wanadhania kwamba wananchi wote wanaweza wakawa hawana maadili, ila viongozi tu wakawa na maadili. Kwa hilo tuna tatizo. Lakini tatizo la kwanza la umaskini linatatuliwa kwa kutatua haya mawili haya, la ajira na la maadili, ikiwepo na usimamizi wa rasilimali za taifa. Sasa kwenye hili la kutatua tatizo la ajira, mtakumbuka nchi yetu tulirithi nchi ikiwa haina wataalamu. Kwa miaka yote ile nchi yetu iliwekeza kwenye kutengeneza wataalamu wa kufanya kazi serikalini. Ndio maana wote waliotengenezwa wametengenezwa kufanya kazi serikalini. Akikosa kazi serikalini hana ajira, kwa sababu mfumo wa uchumi tuliokuwa nao ulikuwa ule wa serikali kufanya kila kitu. Sasa tunakoelekea, tunaenda kuimarisha, kukuza sekta binafsi. Sekta binafsi imebeba hatima ya maisha ya vijana wa Kitanzania, imebeba ajira za vijana wa Kitanzania. Huo ndio utakao kuwa mwelekeo wa jumla na ndio mwelekeo ambao nimesema tunakokwenda kuweza kuhakikisha nchi yetu inaenda kwenye nchi zilizoendelea. Kwa hiyo bahati nzuri niko na kamishna wangu wa sera hapa ambaye ndo anasimamia masuala yote yale ya masuala ya kikodi. Kwa hiyo huo ndo mwelekeo ambao Mheshimiwa Rais ametuelekeza na tumeshaanza kuchukua hizo hatua kuhakikisha kila mtu anaheshimu sana sekta binafsi, na yeyote yule ambaye yuko kwenye sekta binafsi asiangaliwe yeye peke yake, aangaliwe na wengine ambao wamebeba hatima zake. Ana kundi la watu wako nyuma yake kwa kupitia hiyo sekta binafsi. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo ambao tunaenda wa kisera, lakini na kiutawala, na hicho ndicho ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akikielekeza. Mwaka juzi na mwaka ule kabla ule tulivutana vutana sana kuhusu masuala ya tozo, lakini wengine hawakujua kwa nini tulifanya hivyo. Tulifanya hivyo kwa sababu wazee wetu walituambia kwamba mnaposogelea kwenye maji mchote maji pembeni tu, msiharibu chanzo kile cha maji. Sasa aina zingine zote za kodi zilikuwa zinatiririka, zilikuwa zinaanguka. Corporate inaanguka, VAT inaanguka, walipa kodi wakubwa wanaanguka. Ndio maana mnaona tulikuwa kwenye makusanyo ya trilioni 1.2 kwa sababu vyanzo vyote vilikuwa vimekauka. Sasa tunafanyaje na nchi lazima iende, lazima tubebe mzigo wote. Hiyo ndio ilikuwa maana halisi, ili tuweze kuacha chanzo kipumue. Sasa chanzo kimepumua, mnaweza mkaona kama Disemba hii makusanyo yalikuwa trilioni 2.7. Kwa hiyo hilo tunalifanya kwa namna hiyo. Tunatarajia kuweka sekta binafsi, kuweka sera ambazo zitakuza sekta binafsi, na kuna vitu vingine vitakapokuwa vimeshakamilishwa kupikwa tutavitaja zaidi siku hiyo, lakini la jumla tunalenga nani ambayo sera ambazo zitakuwa zinakuza sekta binafsi. La swala la maadili ya matumizi ya rasilimali hili liko namna hii, na bahati nzuri nimepata hii fursa, ni vizuri sana Watanzania wakaelewa haya mambo ya utawala bora hayataki hamaki. Utawala bora, masuala ya utawala bora yanahitaji hukumu ya haki, sio hukumu ya hisia.
Mheshimiwa Rais alichofanya kama njia ya kushughulika na wezi wa rasilimali za umma, amefanya vitu vikubwa viwili. La kwanza, ameongeza uwazi, transparency, ambayo huwa ni sifa kubwa ya utawala bora na usimamizi wa rasilimali. Kwa nchi za Kiafrika, ndugu zangu, tena niko karibu kabisa na madhabahu hapa. Kwa nchi za Kiafrika na katiba za Kiafrika, rais wa nchi anaweza akapanga kitu gani kikaguliwe na kitu gani taarifa yake itoke. Lakini akificha haitakuwa ina maana kwamba hakuna uovu. Ni kama dhambi, dhambi ukiificha haina maana kwamba wewe si mtenda dhambi. Ni kama kioo. Kioo kikikuonesha wewe ni mchafu, ukikiondoa hauwi msafi. Sasa Mheshimiwa Rais alichofanya si kuficha ili ionekane serikali yake haina watu wanaodokoa dokoa. Ameweka transparency. Na la pili, Rais ameongeza fedha kwa wakaguzi. Na mtakumbuka taarifa yake ya kwanza alimwambia mkaguzi, usifiche kitu chochote. Akamwambia usifiche kitu chochote. Sasa huo si udhaifu. Kwa sisi ambao tumeshakuwa serikalini hivi, anatakiwa kupongezwa. Huo si udhaifu na hapaswi kuonekana serikali yake inatumia vibaya sana. Maana yake ameamua kuweka transparency na kukagua ili kuweza kudhibiti wale wanaoiba. Nimewaambia mfano wa katiba za Kiafrika na nchi za Kiafrika. Rais angeweza kuminya tu mkaguzi akasuffocate, akague taasisi mbili tatu, alafu taarifa ile akiiona wa kwanza anaacha tu muone hati chafu kwenye halmashauri moja ambayo haina hata mapato kule. Kwa kuwapenda Watanzania ameongeza fedha kwenye ukaguzi, kwamba fedha ziende kwenye miradi, kaongeza na wale wanaokagua, alafu akishamaliza kukagua watoe taarifa kama ilivyo. Alafu baada ya hapo, mmesikia juzi ameelekeza vyombo vichukue hatua. Ndio utawala wa sheria unavyotaka, si kwa hisia. Na utawala wa haki na utawala wa sheria unataka hukumu za haki, sio hukumu za hisia kama hukumu zingine zingine. Wanamuona Daudi anayekimbiza dubu, huyo huyo anamwambia mbona kondoo wamepungua. Sasa Yesu ndo kawanusuru hata wale waliosalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na nia yake iliyo njema katika nchi yetu, na vyombo vimsaidie katika maeneo ambako wakaguzi wanabaini mapungufu bila kuonea watu, wachukue hatua zinazostahili. Kwa wale wanaoiba mali za watu, adhabu ndo haki yao, ndicho wanachostahili. Sasa sitaki kukunja sana uso hapa, msije mkawa mnadhani labda huwa nakunja uso na nikiwa na mtoto wenu kule nyumbani. Lakini wanaofuja mali za umma, adhabu, hatua stahili ndio zinazostahili. Na la mwisho, tunaposema tunakuza sekta binafsi, ninyi huku ni watu wa mfano. Mimi nawapongeza sana mashemeji zangu kutoka Kilimanjaro. Nimalizie hilo ili niweze kutoa na mchango wangu. Mashemeji zangu huku Kilimanjaro wako tofauti na maeneo mengine kule, wako tofauti na wadogo zangu kule Kilimanjaro. Mheshimiwa Sanga, wewe ndo mdogo wangu, naweza kukutania huku Kilimanjaro. Ukichukua salary advance yako ya ubunge ukampa mdogo wako aanzishe duka hapa, baada ya miaka 5 unapomaliza ubunge wako, anakurudishia duka lako na yeye ana duka linafanana na la kwako. Kule wadogo zangu kule Singida, Shinyanga, Dodoma, ukichukua salary advance yako ukampa mtaji duka, baada ya miaka 5 duka lako halipo na yeye hana, mnaenda kuamuliwa kwenye vikao vya ukoo. Kukuza sekta binafsi kunahitaji nidhamu. Nawapongeza sana mashemeji zangu, nidhamu, discipline, discipline hiyo Tunawapongeza. Mtu akifanya jambo lililo jema unampongeza. Na sisi kwenye sekta binafsi tunasema watu wawe na discipline. Nchi hii si kwamba jitihada hazijai kufanyika, zinafanyikaga za kukuza sekta binafsi. Mtakumbuka mabilioni ya JK, watu wakishachukua hana mradi wowote, wanagawana kabla hazijatoka. Ikaje hizi za kwenye halmashauri hivyo hivyo, mtu wanagawana, hawataki kurudisha. Ukienda hata hizi LPF hizi NP, ukienda huku kwenye mabenki hii mikopo isiyofanya vizuri, Dr. Kimei amekuwa sana kule. Ukikuta mkopo umerudi vizuri kabisa kabisa, kwa hulka ya Watanzania walio wengi, kwa kiwango kikubwa ule mkopo utakuwa ulikopwa na mama wa familia alikuwa anajua. Kama mama wa familia anajua, uwezekano mkubwa huo mkopo utalipwa. Baadhi ya wababa wakikopa kama familia haijui, familia itakuja kusikia tu siku mizigo inabebwa. Wababa ukiondoa hawa walioko meza kuu, ukiondoa walioko madhabahuni. Discipline ya sekta binafsi tunaikosa katika maeneo mengi sana. Tunapata shida hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tunalenga kukuza sekta binafsi na Mheshimiwa Rais anaandaa package nzuri sana. Lakini Watanzania lazima tuwe na discipline hiyo. Liona jambo linalotakiwa kuheshimiwa ni la sekta rasmi ya serikali huku, lakini sasa serikali kama watu wanaoingia soko la ajira wako milioni 1 kila mwaka, wizara ziko 30, wizara ngapi zitaweza kuchukua vijana? Hiyo ni formula ambayo si ya kuitegemea. Kwa lazima serikali itaweka package yake. Mnaona kwenye kilimo tunachofanya, tunaiongeza budget ya kilimo, itaendelea kuongezeka, ya sekta zote za uzalishaji zitaendelea kuongezeka. Huu ni mwanzo tu, lakini lazima pia wananchi ambao ndio wako kwenye sekta binafsi na wenyewe wawe aggressive na wawe na nidhamu inayohitajika katika sekta binafsi. Baba Askofu, nimetumia muda wako, lakini sasa nimekuja kwa wakwe, lakini pia ndizo salamu za serikali, niwe radhi tu. Kwenye mchango nilikuwa nawaza niungane na wenzangu. Jumla yake, maana niko Uchagani lazima niwe vizuri na numbers hizi. Jumla yake, nitakuwa na mchango wangu, lakini nitachukua na fomu hapa nipate kwa marafiki zangu, kwa sababu tu nimepata taarifa leo asubuhi kwamba kunaweza kukawepo na shughuli hapa. Nimepata nikiwa Himo hapa. Wakati nasubiri wa kutupokea, mheshimiwa akaniambia kunaweza kukawa na jambo hili hapa, lakini jumla yake nitachangia shilingi, jumla yake nitachangia shilingi 25,000 1,000, 25,000 1,000. Kwa hiyo mimi nitatoa 5,000 1,000, milioni 5, 5,000 elfu, si ndio hivyo tunatajaga kuondoa zile sifuri. Alafu nitachukua kadi, nitapata kwa rafiki zangu 20,000 1,000, milioni 20. Nitatoa kwa rafiki zangu milioni 20 na mimi nitatoa milioni 5. Kwa hiyo nitapata kadi hiyo ndani ya miezi mitatu, nitakusanya kwa rafiki zangu na mimi nitatoa milioni 5, kwa hiyo nitawasilisha milioni 25. Lakini mimi kama mtoto wa Kiduteni najiteua kuwa kwenye kamati. Mkishapiga hii hesabu yote zitakazopungua, kwa mimi muendelee kunipa bahasha, niendelee kutafuta marafiki, na kwa wabunge nitawatuma wabunge wote hapa waliopo kusambaza hizo fomu kwa wadogo zetu wengine, Mchechu pamoja na Mwandumbia, wao watafanya kwa upande huo mwingine, ili tuendelee.
Lengo la shughuli hii ya leo isiwe kuwa tulikuwa tunapitisha hii ratiba. Lengo iwe ili jengo likamilike tena kwa viwango vya hadhi ya kimataifa. Tumeshaambiwa kabisa anayekuja kufungua ni Baba Askofu. Kule serikalini kuna baadhi ya maeneo watu wanapataga shida wakiambiwa mkuu anaenda wanaanza kupaka paka chokaa mawe nini. Sasa sisi tutengeneze ya uhakika, anapokuja Baba Askofu mkuu wa kanisa akute kitu cha uhakika. Finishing. Akute kitu cha uhakika. Baba Askofu, nakushukuru sana. Na kwa upande wa gari na mimi uko na mwanakamati. Kwa hiyo kwa kuwa umeshamtaja mweka hazina, tutawasiliana na mchunga, katibu.
Wewe utakuwa katibu.
Mimi ni katibu. Itakuja gari ya
Tunashukuru sana sana Mheshimiwa Waziri.
Sasa ili mweka hazina asiondoke kwenye ule mchango wangu wa milioni 5 nitatoa milioni 2, ni kikapu kisirudi